Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Touch? Najua bado unazidi kufurahia kabisa chaneli hii hapa ambayo inakusogezea wewe mastori mengi sana yanayoendelea kumake headline katika mitandao ya kijamii. Nikumbushe tu kama huja subscribe channel yako ya makini zaidi Bongo Touch, hakikisha unafanya hivyo alafu una turn on notification ili wa kwanza kabisa kuhabarika na sisi. Moja kati ya story ambayo nimekudondoshia siku hii ya leo ni story inayomhusu mdada Hamisa Mobetto, mwanamitindo na mwimbaji wa Bongo Flava, yani katika kizazi hiki kipya cha mziki, na yeye yumo bana, anazidi kutrend kinomanoma. Lakini story ambayo mimi nimekudondoshea leo ni mwanadada huyo pakutamani kuolewa. Hamisa Mobetto amefunguka mwenyewe na kusema ya kwamba anaitamani sana ndoa, anavyosikia kwa watu wengine, basi na yeye anatamani light, jamani, ingekuwa ndo yeye anamiliki hiyo ndoa ambayo wengine wanazidi kuifurahia. Mdada Hamisa Mobetto hivi tu karibuni alifunguka na kusema kwamba hataki mahusiano, na tunaamini kabisa ya kwamba hakuna ndoa bila mahusiano. Siku zote lazima mahusiano yaanze ndio uweze kuhakikisha kabisa ya kwamba unaingia kwenye ndoa. Lakini mdada Hamisa Mobetto yeye ameonyesha shauku ya kutamani ndoa kabla ya mahusiano, maana yeye kuzungumza na kufunguka kwamba hataki mahusiano, sasa hivi yuko single, hataki kabisa kuwa kwenye relationship. Sasa inakuwaje anasema ya kwamba anatamani ndoa? Na tunaamini siku zote ndoa huanzia kwenye mahusiano, hamna ndoa bila mahusiano, ili muweze kujuana tabia, mjengane, mwekane mkao. Unajua kinyago chako bana, unatakiwa ukichonge mwenyewe, hakikisha kimekaa unavyotaka. Sidhani kama kuna mtu ambaye anatamani aeke kinyago chake ndani alafu eti kikaa kimepindapinda akakifurahia. Hapana, atatamani aende akachonge kingine, alafu sasa ikianza kuwa hivyo Hamisa ataumia sana kwenye ndoa. Kwa hiyo anatakiwa kwanza atafute mtu ambaye atamtengeneza, atamchonga stick vizuri, akae fresh, ili katika 1, 2 na 3 ikitokea tu siku wamekwaruzana, inakuwa tayari ameshaelewa ni jinsi gani ambavyo anatakiwa akae huyo mwenza atakaye jaliwa kumpata waweze kufunga ndoa. Kwa hiyo cha muhimu zaidi Hamisa Mobetto ambacho amezingua ni kuitamani ndoa kabla ya mahusiano. Yani anatamani kuwa na ndoa kabla ya mahusiano. Tumeona wadada wengi sana wako kwenye mahusiano na wanaishia tu kwenye mahusiano, lakini hawaishii kwenye ndoa. Inakuja sasa kwake yeye Hamisa Mobetto, na alishawahi kabisa kutoa tamko ya kwamba watu wasio watumwa wa mapenzi. Kwani anachokiongelea hapo ni nini? Inaonyesha jinsi gani mdada Hamisa hana msimamo kabisa. Ndio maana watu wanazidi kumwambia kabisa ya kwamba kuna mahali anafeli, kuna mahali anakwama. Badala aanze kustiki na kutulia zaidi kwenye mambo yake ya mitindo, vile vile aendelee kubuni vitu vizuri, aendelee kustiki kwenye music, abuni kitu kizuri, atengeneze mziki ambao kila mmoja ataukubali, kama alivyoweza kuhit na Boss ambayo ameshare na Christian Bella. Lakini sasa anakuwa anazingua, anakuja tena upande wa mahusiano na akatayarishi toka siku nyingi, na watu wakaanza kumkubali wakisema amebadilika, si kama wanawake wengine, si kama macelebrity wengine katika Instagram ambao sasa hivi wanastiki tu mahusiano mahusiano. Akawa anakimbizana sana na moja kati ya wadada ambao hawastiki sana kwenye mahusiano lakini wanatengeneza kazi, ingawa sasa hivi amekuwa kama anaanza ku let down mafans na watu wengine ambao wanamkubali mdada Hamisa Mobetto. Maana yeye kufunguka na kuzungumza hiyo kauli ambayo mimi nimekusogezea si kitu kirahisi rahisi mpaka mtu akafunguka. Lazima kuna kitu ambacho kinakuja ama kitu ambacho yeye amekiplani katika maybe this year ama next year, ndio maana akaamua kuweka mkao ya kwamba anatamani ndoa. Sasa itakuwaje jamani mtu ingie tu kwenye ndoa bila mahusiano, ili ujue tabia mwenzako imekaaje, wakoje? Je, kama jamani anaenda tena kule kwa wale wanaopuliza itakuwaje? Hawezi tena kuondoka, maana itakuwa tayari wameshaekana ahadi ya kwamba bana, mimi nitaishi na wewe mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu atapenda ya kwamba kunichukua mimi au uanze wewe. Sasa itakuwaje ambako ataingia pabaya jamani, na kutoka itakuwa tabu? Maana siku zote unaambiwa hivi, kupanda ngazi ndio tabu, lakini kushuka si tabu. Kwa hiyo hivi ambavyo Hamisa anatamani sana ndoa ya ataipata sana kwa ugumu, lakini kutoka atatoka mapema sana, kwa sababu siku zote tunaamini kabisa kwamba ndoa ni kitu kimoja cha makini sana ambacho unatakiwa ukielewe, yani kwanza. Ndio maana watu huwa wanapewa baadhi ya semina, mafundisho mbalimbali, ndio maana wanaweza kuingia kwenye ndoa. Vipi Hamisa Mobetto yeye ameweza kuipata hiyo elimu ya ndoa, ama anaongea tu kwa sababu amepewa kakinywa kidogo, kwa hiyo anataka azungumze, ama ni kiki pia anatafuta ili watu waendelee kupotezea lile ambalo linamuhusu sasa hivi na kutrendi sana Watu wakizidi kumganda nalo ya kwamba sasa hivi ameanza zile tabia zake sasa za kurudia matapishi, vile vile tena ameanza tabia yake ya kuvaa kigodoro na vitu vingine kama vile. Kwa hiyo sielewe anafanya hivi mdada Hamisa Mobetto ili aweze kufunga kabisa yale ambayo yanaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii, ama anatengeneza pia kitu ambacho ni cha reality, yani ni ukweli uhalisia kwamba anatamani hivyo ili aweze kabisa kuwapata wale watoto watano mapema. Jamani, mdada Hamisa atakuwa ni moja kati ya mdada ambaye amewahi kuwa mwanamitindo, alafu pia celebrity mzuri sana katika TZ, na pia ataweka historia ya mwanadada ambaye ataweza kuwa na watoto wengi zaidi kuliko macelebrity wote. Hata afanye nini? Unajua Zari the Boss Lady amejaliwa watoto watano. Watoto watatu ni kwa mume wake ambaye alishatutoka katika uso huu wa dunia, tunamzungumzia Ivan, alafu watoto wawili ameweza kuzaa na bwana mkubwa Simba mwenyewe Chibu Chibudenga. Lakini Hamisa Mobetto anakuwa style fulani hivi kama anataka avunje rekodi zaidi ya Zari the Boss Lady. Sasa itakuweje kama watoto wawili tu wanamsumbua akili? Ataweza kuwalelea hao wengine ambao anataka kuongeza watano ili wawe saba? Na yamkini tu labda atajaliwa mume, ndio kweli, maana yeye anatamani tu kuingia kwenye ndoa. Anaweza akapata mume lakini akawa mume wake ni tegemezi, yani yeye ndio alete afanye nini? Ataweza kweli kwa watoto watano ukijumlisha na wale wawili wanakuwa saba? Hamisa Mobetto kama hivi tu watoto wawili wanamtesa kiasi hichi na kumfanya yeye afanye vitu ambavyo watu hawakutarajia na kumuona kwamba ajiheshimu, anautoa utu wake kwa mkaka Chibu. Lakini sasa itakuwaje kwa wao wengine saba? Jamani, Hamisa si ndio atatisha kusema, si ndio atakuwa namba moja katika mitandao ya kijamii ama vipi? Lakini mdada huyo amefunguka hayo na kueleza kabisa kwamba anatamani sana na yeye one day jamani aonje hicho ambacho anakisikia kwamba kiko kwenye ndoa. Hata kama kuna kuteseka basi atavumilia, lakini anatamani japo tu aingie. Yeye hajasema kama ni aingie milele, hapana. Amesema anatamani tu kwa sababu ndoa ni moja kati ya ahadi ambayo ilikuwepo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Alafu pia vile vile toka enzi za mababu na mabibi zetu walikuwepo nao katika hizo ndoa na wakaweza kabisa kustiki vizuri. Ndio zamani zilikuwepo ndoa, na tunaweza tukasema kabisa kwamba siku hizi ndoa ni shughuli pevu sana. Yaani hilo linadhihirisha kabisa, na si kwa watu wachache tu, watu wengi wanajionea, watu wanaingia kwenye ndoa alafu baada ya muda wanakuja kuondoka. Lakini nakuja kwa huyu mwanamitindo ama mwanamuziki pia wa Bongo Flava Hamisa Mobetto ambaye ameweza kueleza kabisa anatamani kuolewa ili kushuhudia utamu wa hiyo ndoa. Na aliweza kuzungumza mdada Hamisa akiwa anabonga na shusha pumzi ya Hamisa akafunguka, mimi nakunukulia, akasema hakuna mwanamke yoyote anayetaka kuzeeka bila kuingia kwenye ndoa, kwa sababu ni kitu ambacho kipo tangu enzi za mababu na siku zote. Heshima ya mwanamke bana ni ndoa. Alafu pia akaweka maneno mengine akaongezea akasema, sidhani kama kuna mwanamke ambaye hajaingia kwenye ndoa ambaye hatamani kuingia. Kwa upande wangu, kwa vile sijaingia, kwa kweli natamani sana kuwa na ndoa ili niwe na mume ninayemmiliki. Amefunguka hayo Hamisa na kusisitiza ya kwamba kila mwanamke huku duniani anahitaji ndoa. Umeelewa eh? Ya, amefunguka tu, na hivi majuzi ametoka kuwashauri wanawake sana sana. Akafunguka akamwambia wanawake, jamani, sana sana hawa celebrity wenzake wasio watumwa wa mapenzi, maana yeye ndio kitu kilimuumiza kikamfanya mpaka sasa hivi ubalozi wake umeshuka. Yani wale watu ambao walikuwa wanamsponsor na kuendelea kumpa mashavu, matangazo na vitu vingine kama vile ambao walikuwa wanapenda yeye afanyie kazi, wakaamua kukacha kwa sababu alikuwa ana stick sana na mahusiano na kuwaza hivi kuliko kuendelea kubuni ni kitu gani atafanya leo, kesho na kesho kutwa. Ubunifu wake ukawa kwa design fulani hivi umeshuka, kwa akapoteza baadhi ya watu, na sasa hivi anajutia sana opportunities zile ambazo zilikuwa zinakuja, ila kwa sababu alikuwa ameshakuwa mtumwa wa mapenzi bana, zezeta tunazungumza hivyo, akawaelewi tena, kwa hiyo akakosa vitu kama hivyo, biashara yake ikarudi nyuma. Lakini akaendelea kujutia na akafunguka zaidi, akasema laiti angejua angeacha. Sasa hivi angekuwa mbali sana, angekuwa ni mmoja kati ya mdada ambaye anamiliki pesa nyingi kupitia tu wana mitindo wake huo ambao anafanya. Lakini sasa hivi imekuwa kama ubunifu wake hauonekani tena popote, ingawa bado watu wanafurahia vitu ambavyo anavifanya, lakini ameendelea kuzidiwa na watu wengine, maana wapo watu wengi sana pia nao wapo katika hiyo kazi ambayo yeye anaifanya. Wengi pia ni wana mitindo na wanakuja kwa kasi zaidi, wanaonekana kama kumfunika mdada huyu. Tunaweza tukasema Hamisa Mobetto, moja kati ya kitu ambacho kimemfanya amekuwa maarufu na watu kuendelea kumfuatilia ni moja kati ya kazi ambayo alianzia kabisa kuwa video vixen, Ndio akaingia sasa kwenye uanamitindo. Alivyomaliza pale akaja kabisa sasa naye akaamua kuwa mwanamuziki wa kizazi kipya hiki cha Bongo Flava, na watu kumponda zaidi kupitia sauti yake, lakini it doesn't matter, alishasema give up. Jamani, ni kawaida hiyo. Mbona toka Harmonize ilikuwa hivyo na aku give up. Kwa akachukulia mfano huo hapo, na yeye akaendelea kufunguka zaidi na kuzungumza kwamba ataendelea na atakazana, atahakikisha kabisa ya kwamba anafanya kitu kikubwa, na moja kati ya ndoto zake ni kuhakikisha kabisa kwamba anatengeneza kolabo ama nyimbo nyingi za kushare na wanamuziki kutoka nje ya nchi, na kuzungumza kwamba watakuwa ni wa bara la Afrika. No, anataka mabara ya mambele, tunazungumzia Ulaya. Kwa habari ambayo nimekusogezea inayomuhusu Hamisa Mobetto kuitamani ndoa tena jamani, na wakati alikuwa ameshafunguka huko kipindi cha nyuma ya kwamba hahitaji kabisa mahusiano wala hataki ndoa mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapoamua kumjalia, lakini sasa hivi ameitaka na ametoa tamko ya kwamba anatamani ndoa lakini hataki mahusiano. Tunafahamu hakuna ndoa bila mahusiano, ili watu waendelee kujengana na kinyago chako ukichonge vizuri kikae mkao ambao wewe unataka, ili ukiwa unakiona ndani uelewe kwamba ya nilikuwa nataka kikae hivi hivi, kwa hiyo ufurahie. Funguka, mshauri chochote mdada Hamisa anapotea au unaona anafanya vizuri, kama pia anazingua kwa kutafuta kiki ili apotezee story ambayo sasa hivi inamwandama zaidi ya kutumia kigodoro. Drop comment yako, zungumzie chochote. Mimi ni Ania na ukiniita hivyo nakuwa umesound mzuka, na hii ni Bongo Touch. Endelea kutembea na sisi kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi hapa. Nikushukuru sana wewe ambaye unazidi kutenga time yako. Chao.